Gen Z.
Yes.
Yeah, sasa Gen Z wanasema nini?
Gen Z kitu ya kwanza
Baba, mna baba ama mnaona this is just an illusion?
I think hapa kwa baba kidogo watu ambao watakuwa wakifuata baba tu venye na tumeelezewa hapa, watu watakuwa wanadanganywa kwa sababu haina haja uniambie tunaenda this way but wewe hauyuko ready kwenda hivyo. Unaona, yani ni kama kudanganya watu ama unajidanganya. Ni kama history ya nani walikuwa wanapeleka watu Canaan. Tunaona hiyo story ili fail by the way. So hiyo by the way, sasa hapo ndipo tuko unakuta
Kuna mtu amefika Canaan na wengine waliachwa huko River Jordan. Eh?
Yeah, so unapata ya kwamba sasa hii ni kama story ya kwenda Canaan na story yenye kwenda Canaan haifiki, hatufiki bana.
There's a saying, if Muhammad doesn't go to the mountain, the mountain comes to Muhammad.
The mountain has to reach. So Gen Z feel like kuna jamaa ako Canaan lakini anajifanya ni kama anapigania watu akiwa jangwani huko.
So yeah, true. Kwa sababu unaona hii story ya Canaan watu waliambiwa Canaan ni hapa na wanaona ni hapa lakini kufika hawafiki.
Baba has made his people suffer and he was about to lose his entire constituency courtesy of that. Enough of this. The Kikuyus wakati waliamua kwamba hiyo dhamaki tunaweza hata peana, it is not lazima tukue. And I'm not saying ya kwamba it's their right. Watu wanaongea vitu mbaya sana huko nje. But I'm saying the people of the mountain, yeah, they have the numbers. It is you who brought democracy here. They did not. You get? The numbers is what gives them the force. They were selfless enough to say, anyone else can be, and we'll help make them. We shall help them make. Because hata sisi, we have never been president by our own right. We get support from other communities. There has been another narrative imekuwako ya kwamba Wakikuyu walidanganyaga baba. Ati Uhuru alishika yeye mkono, lakini alijua hata deliver hiyo mlima. Uhuru did everything he could. Lakini he was fighting over like a 40-year-old narrative. Imekuwa ingrained kwa hii watu. Waliambiwa kwa huyu Raila akikuwa rais mtavaa vinyasa. You get? Mtakulishwa samaki cha lazima. There have been a lot that was told to these people. Hadi mimi ni wazazi wetu walikuwa na hizo mambo. And I'm not saying they are idiots. Lakini let me tell you, a lie retold.
It becomes true too.
Do you know the funny thing? In my place ambaye mlima, we only vote for two reasons. Either we are very angry or very afraid. Meaning we vote emotionally. We don't vote psychologically. We don't like calculate alafu tunasema huyu atusaidia. By the time tunaenda mwaka ya tatu, go and do the statistics and look at the turnover ya our leaders. Wangapi wanaendaka two term?
So, ladies and gentlemen, welcome back to Jenga Kenya YouTube TV, where Jenga means to build or to construct, and Kenya is our beloved country. Today on set is wanaume wenye nguvu hawa.
The seeker himself.
The seeker himself.
We are here to do politics. Leo nasikia kasira kidogo. Let's do politics.
We talk politics, right?
Let's do politics.
Mr. Fabian, karibu sana kwenye nyumba bana.
Naam, mambo vipi? Thank you so much.
Yeah, happy to have you today.
Thank you. Thank you.
Yeah, asante sana. Every time we have to appreciate because it takes a lot for a man to stand with a fellow man. And this is our home, guys.
True.
It is, man.
Yeah.
It is. Now, if you don't speak truth to power, because maybe if I do politics, that's my main agenda.
Yes.
I'm not here to discuss persons, I'm individuals.
Naam.
I speak truth to power because the power is ours. Unaona hapo penye watu nikaa kidogo wanapotezanga hiyo script. You need to find out from the word go, how did we end up with something called government? Watu walikaa chini wakaangalia aje, we need to govern ourselves. How do we do it?
Yes.
Wakaistructure ya kwamba tunaweza appoint Shadi akuwe chairman wetu.
Yes.
Wacha ukuwe secretary, so that we need a common agenda.
True.
We can put resources together, give them to you, then they can give it to execute. So wakati hiyo system inaenda inakuwa corrupted somewhere and people are made to think ya kwamba government is the one that is powerful. Katiba ilikuja kutukumbusha kwamba no, sovereignty belongs to the people. So I'm here to remind those in power, those in positions of authority ya kwamba boss, si ndio boss. Don't force us to come to you.
That's why.
So it means power belongs to the people.
It is.
It does.
It is ours.
True.
But
But for the longest time, Mr. Sika, ilikuwa imeandikwa na hawa watunzi wenye sheria They never at one time anticipated that it will reach a moment in time where people will realize their power.
yes sir.
Hawakuwahi jua hilo.
You may be surprised, and I want you to intercede here.
Naam.
ABC, it is a body that is mandated with elections.
True.
Yeah.
But are you ever aware kwa nini inakuwaga ina run for the entire 5 years? Kwa hiyo muda ingine iko supposed kufanya civic education.
But does it do it?
That's the reason why.
Haifanyi, yeah.
Sasa because it will not do civic education, that is why you and I have to be in such platforms to remind the people out there. Hiyo nguvu sio kupewa, tunapewa.
Very, very, very important.
It is ours.
Wow.
That is why you are here on Jenga Kenya YouTube TV, because we want to fix the broken.
Oh, yes.
Yeah?
Oh, yes.
Yeah. Back to the point of the day, the topic for the day.
Naam.
Is Baba Amolo Raila Odinga coming back as the official opposition leader? Juzi tumemwona akisimama mbele ya jukwaa, ama sijui kama ni PR. You know, some people are interpreting it as a normal PR, political PR. Eh? Baba anakuja na anasema kwamba hao vijana wote ambao walijeruhiwa during the maandamano 2025, they have to be compensated and compensated fully.
True.
I know there's nothing like full compensation because when somebody has lost life, utacompensate kitu gani?
Yeah. You cannot give value to a life.
Utacompensate nini? How does he stand to benefit from the compensation, right? But even with that statement alone, is Baba coming back, Mr. Fabian?
I think first of all, wacha kwanza nianzie na hapo hivi kwa sababu baba ukiangalia venye sahii ako hapa kwa hapa, unajua sahii wako kwa broad based government. So kitu yenye wanapanga pale hivi, wanapanga tu mambo yao ya future, wanapanga tu stori zao. So at the end of the day hata tunakuja kuona, naona kama pia kuna fununu nasikia sikia ambazo zinasemekana ya kwamba baba anaweza akasimama kama naibu wa rais 2027. So whichever, hizo tu ni kama fununu, lakini hatuziamini sana sababu ukiangalia watu wengi wamekuwa wakitoa maoni sana wakisema hivyo, but we don't know kama ni politics ama ni aje venye kunaendelea.
So is he trying to come back to politics, especially kwa sababu whatever he is speaking, no, is like he's criticizing the government which he himself is in.
True.
Ako ndani, Baba ako ndani ya serikali.
Is he in government? I don't know. Is he?
Ni swali la kuuliza kweli.
Aje sasa?
Can you ask that question before Kenyans?
Ndio narudi tu pale pale kwa civic education. Si ndio? It is obvious ya kwamba he's calling the shots. It is pretty obvious. But then hizo ofisi zote zinakuwa zimepewa mandate na katiba. You understand my argument?
True.
So we don't, Baba does not owe us anything. He's not the opposition leader, remember? The new constitution does not recognize such a position. Hakuna. Neither the majority or the minority. Sindio? Then we have the government of the day, led by the president as the CEO. Then hivyo hivyo hierarchy yote ya ma CS na nini, sindio? At no point does Baba have any role to play. Yet, if you could notice the protocol kwa hiyo conversation, kulikuwa na ka ish ish whereby Baba anafaa aongee ndio president aongee. You know what they call the pecking order? And it is very important for such national events. Inakwambia who is more superior. Kumbuka ile wakati ya nusu mkate na Kalonzo.
So Baba ndiye aliongea mwisho ama?
Actually ilikuwa ni nani asimame, the deputy president, then on behalf I invite Baba, ndio finally yeye I invite president, because that is protocol.
President.
Huwezi kuwa yeye ndiye ati Baba ndiye invite president, Baba anamrate as who?
Na wewe umeongea tu.
Kumbuka pale baadaye president pia yeye tu ndiye invite the fellow president mwenye ni mgeni wake.
True.
Those are important protocols because hazijakuwa established na hii regime. Na the moment unaanza kuzibreak, una break the structure of government per se. Which also brings the question, Musalia alikuwa wapi?
Ya Musalia alikuwa wapi?
Now with the coming of Baba, Musalia amekuwa edged out, if you know really politics. Had Baba not been there, Musalia ndiye angeongea, I invite Kithure Kindiki, then Kindiki to invite, because Musalia is playing that role of prime minister.
The president.
True.
Now they could not clog that jukwaa podium. Ati do you know mpaka kukaa inakuwa vice president anafaa kukaa right hand man. Then either spouse to the president on the other side, then the next person. Musalia aliongea. I'm just saying.
We are doing politics to discuss Baba. My argument with Baba, that is vintage Baba. If Baba does not speak to the injustices, that is what made him Baba. That is what made him cut across so many of us. Wamekuwa ukisupport the regime. Remember even ODM, na nakumbushaga watu.
Yes.
Tukijoin ODM, me, I did not join it as a party. Because political parties in this country are outfits za mtu binafsi. It is not the way I understand the constitution to mean.
No.
It is supposed to be something ambayo ina unite the people for a common goal. This is what we would want a government to look like. This is how we would address certain issues. Sisi kama ODM hatuamini mambo ya ushoga.
True.
Unaona? Those are things I would want to be articulated by my party. Lakini sahii nikuuliza, what is the position of ODM on gay rights? Ndio, haki za kimsingi. Lakini they don't go to specifics. They'll speak about ya kwamba tuna defend the rights za kila mtu. Lakini has the party spoken? The party, and I mean the party, the leadership of the party, to hiyo vitu kama zimefanyikia Boniface Mwangi? So when Baba is speaking ya kwamba tulipe hawa watu, hiyo story ishe, I don't think he was legit.
Ati ndio tufunike.
Why? The true Baba angeinsist ya kwamba polisi waliofanya hii wanafaa kuwa ndani tukikesi as we speak. IPOA report zao, where are they? Before tufike kulipwa, unajua itakuwa justice and restitution. Restitution ni kunirudisha pale nilikuwa. But justice, where is my justice? If that documentary ya BBC is anything to go by, somebody was giving those orders. We don't know. Were they coming from State House? Were they coming from Vigilance House? Kwenye ni ukubwa wa polisi unaendelea? There were some military guys involved. Who was issuing these commands?
Ni yako hii.
Tutasaidika aje? You wanna get my argument? So Baba not legit. Not legit.
Hiyo ni PR tu.
I don't say his PR, but I'm saying he's not legit. Anafaa ku go full throttle. You see, ni ngumu vile yako sasa amekanyaga pande zote mbili. He forgets himself. That's my point. Either anyamaze kabisa tubaki na Sifuna. By the way, tuko sawa na Sifuna by the way.
Mr. Fabian.
Yes.
What do you think? Is Baba playing PR?
I think for now, kwa sababu ako anacheza side zote. Baba sahii ukiangalia anacheza side zote. Hataki kuchoma hii bet sahi hii side na hataki kuchoma hii side ingine. So I think anacheza tu na minds za watu, ama maybe kuna kenye maybe yeye mwenyewe anajua kenye anafanya, kenye sisi hatujui. Of course anaweza kuwa kona idea yake yenye sisi hatuelewi, but mimi naona tu hapo ako tu anacheza tu side zote.
Si baridi, si moto.
Naam.
Can he be relevant today, Mr. Sika? Baba.
No, not exactly. Because hata before nini? Before, okay, do you know from where I sit? Na naongea kama mwanachama wa ODM. For those who think otherwise. Maybe I may be thinking DCP, unajua pia imekuja, we are thinking otherwise. Tunafikiria.
DCP ni mbolea.
DCP.
DCP, Democratic.
Bwana, chama ya Rigathi Gachagua. You cannot be that serious.
Oh.
Anyway.
Mi najua DCP mbolea. Si inaitwa?
So tuchange jina ama what are you trying to say? Story for another day. Usitoke nje ya story. But ODM, mi nilijoin nikiwa college. And it was a movement. Movement in terms of what did it stand for? We used to say it's not a party. Kama vile Wajaluo wasemaga Ujaluo ni lifestyle. It's not a tribe. There's a way you're supposed to carry yourself. So they brought that one to the party also. And we identified with it tukiwa college. We were revolutionaries by then. Eh? And ODM represented that spirit in us. Unaona, the fighting spirit. Hiyo nimekwambia speaking truth to power. Eh? Kuangalia mtu macho unamwambia hiyo nayo haiwezi. Akwambia utakufa, unamwambia everyone dies anyway. So if mine goes with this one, so be it. But for the common good, for the greater good of society. So ODM wakati Baba tulimpeleka AU, we were like wishing him so well, aende sasa tumemalizana. There is no way Baba will last for a sixth time. Baba ameharibia watu wengi sana, and I say this with all due respect. Members wa ODM, there's a generation ambayo imepotelea. The likes of akina Jimmy Orengo. Those were great leaders. But kwa Baba alifaa kuwa president 1992, ikakosekana 92, 202 bas alifaa kuwa. 2012 Ikakataa.
2007.
Look, from 2 to 2012 ikakataa. 2022 was stretching it too far. 2027 he's not on the cards. He is not.
Na hata akijaribu atapata kura less than a million. Even the Luos themselves, look at the way kila mtu ana behave saizi, kuanzia kina Jimmy, Sifuna, who happens to be the SG, the party, akina Babu Owino, inakwambia kwamba the nini has shifted, because kwa mind za watu tumekaa sana.
Yes. Yeah. Allegiance, yeah.
No.
We need a new outfit. Remember, yeah, he's only being selfish because wakati ya Ford, what happened? Alivyoona wezani akina Michael Wamalwa, he took his own piece and left. Akaanza LDP.
So he can never be a subject to
So whatever is going to happen, either hii ODM yenye iko ita split into three, or akijaribu tu kusema anavie, I don't know what will happen. There will be no ODM.
For real?
Itakuwa ni through pass for
Itakuwa kama KANU. KANU is there, but is KANU relevant?
No. For now.
Unaisikia sauti yote ati bunge leo hii unasikia KANU. It is there as a shell of a party. Only like 20 years ago, it was the most powerful outfit.
True.
So unless they do some internal surgery, internal. Kumbuka before hata kwani ndio baba akisema ati amedominate, amedonate ati my expert. Look at who Baba gave. Baba gave 001 Ali Hassan Joho.
Al Hassan.
Baba gave the chairman of the party, John Mbadi. Baba gave Oparanya. Hawa watu wote walikuwa wanapigania nini? Top leadership of ODM, juu baba tulikuwa tunajua ashaenda AU. Already walikuwa wanapigania who will be chairman. So baba knew nikiacha waendelee, ODM inaenda. Waluo watabaki na kipisi yao. Coast ambaye ni strong supporters of ODM watabaki na Joho wao na waanze chama yao kama vile Northeastern walifanyaga.
True.
Remember Northeastern also place yetu kabisa ilikuwa ni ODM.
Yeah, ilikuwa imeanza mambo yake.
But because they look at the bigger interest na unajua okay, you negotiate with what you have. So sisi Coast hatuwezi kaa na hiyo ODM tena. Tuende chama yetu. Huyu pia ilikataa. Is it pia moreover ni ile ya nani ya former the current speaker wa Senate.
Yeah.
Hiyo itaweza bado juu ni ya pande moja, haja encompass the whole of Coast.
Yeah. Ya nani, yeah.
But ODM was really the party because remember wa Coastarians wa always wanaona kama Nairobi ni wa marginalize.
Was the party.
Nairobi inakuja inachukua resources from the coast inapeleka Nairobi, but very few come back. Nairobi wants to control mpaka who's the chairman of the port. So Coast wana feel, kumbuka mpaka wakati wa Bangla Pesa wakisema pwani si Kenya bwana. Kumbuka pia Northeastern ilikuwa na hiyo language.
Kila mtu
So that is why usishangae kwa nini hizo region zimekuwa always anti-government, always in the opposition.
Yeah, kuna meme.
There is a bigger thing that informs. The reason why sisi watu wote wa university tulikuwa hiyo time college, we used to be anti-government is because we were aware what we expect from our government. So the one party ambayo ilikuwa ina speak to the things we know to be true, ambayo ilikuwa inaingilia mpaka politics za campus wakati mnafanya SONU elections and all, ni opposition.
The opposition. Gen Z.
Yes.
Yeah, sasa Gen Z wanasema nini?
Gen Z kitu ya kwanza
Baba, mna baba ama mnaona this is just an illusion?
I think hapa kwa baba kidogo watu ambao watakuwa wakifuata baba tu venye na tumeelezewa hapa, watu watakuwa wanadanganywa kwa sababu haina haja uniambie tunaenda this way but wewe hauyuko ready kwenda hivyo. Unaona, yani ni kama kudanganya watu ama unajidanganya. Ni kama historia ya nani walikuwa wanapeleka watu Canaan. Tunaona hiyo story ili fail by the way. So hiyo by the way sasa hapo ndipo tuko unakuta
Kuna mtu amefika Canaan na wengine waliachwa huko River Jordan. Eh?
Yeah, so unapata ya kwamba sasa hii ni kama story ya kwenda Canaan na story yenye kwenda Canaan haifiki, hatufiki bana.
There's a saying, if Muhammad doesn't go to the mountain, the mountain comes to Muhammad.
The mountain has to reach. So Gen Z feel like kuna jamaa ako Canaan lakini anajifanya ni kama anapigania watu akiwa jangwani huko.
Yeah. True. Kwa sababu unaona hii story ya Canaan watu waliambiwa Canaan ni hapa na wanaona ni hapa lakini kufika hawafiki. Wengine wanakufia kwa barabara, wengine sijui ni aje. Na unaona tu hivyo hivyo tu ndivyo pia iko. So but kwa life Gen Z kitu ningependa kuambia watokee wachukue kura juu I know majority ya ma Gen Z hawana kura for now. Yeah.
Most of them hawana.
Yeah.
It's just mere noise, eh?
True.
No, it's not like just mere noise, but sometimes you can feel the frustration.
Eh.
It's palpable.
It is palpable because
So how do you make the changes unless you are there?
they are gradual. People think. Hebu angalia, let's look at the situation after June 25 last year. It seemed like Kenya will have, tutaenda barabara tofauti. Finance bill imeanguka, cabinet imevunjwa. But slowly, what happened? We are back to factory settings. So wewe ukiwa ulikuwa kwa barabara ile, yeah? I have always said this was the one piece that was lacking. Though ilikuwa, what was the word walikuwa tumia? Organic, tokea tu, tunatoa poster, twende. But ile kitu inakuwaga more important ni kujua end game ya kitu.
The structures.
That is very vital. The Mau Mau wakienda forest walikuwa shajua there are two things they want. Mashamba, warudishiwe mashamba na uhuru wao. You could not have one without the other. Hawakutaka hiyo ujinga mlisema je education nonsense. They wanted to get back their lands.
Freedom.
Because by that they will feed their people. They'll be economically empowered and the freedom to do those things. So Wĩyathi na ithaka, that was the call, rallying call by our great grandfathers. So when the Gen Zs walked into the streets, they were dying for a zero cause. Kasongo must go, fine. But had they really made Baba aware kwamba ni wewe tungetaka ukalie hiyo kiti, maybe the system would have gone otherwise. Did Baba believe in it by himself? Remember, this is the same Baba, 6 months down the line, alikuwa pia kwa hizo streets and he was dying with his people alone.
I doubt.
Yes.
So do you think
What followers wanatoka Kibera, tunapanda mpaka Tao, kuja unapigwa tear gas. Some people ambao sitasema saizi hapa because that would be inside were saying tutaharibu biashara. You see now when it is hurting you, ni mbaya.
True.
So I look at the situation ya Baba leo and I ask myself, if I was him, ningefanyaje? Remember, his region has suffered greatly by being in the opposition. So much. Remember, Coast imesuffer pakubwa sana kwa kukua in the opposition, marginalized by all means.
A very long time.
Coast should be very rich, by the way. Angalia nchi zingine zote, zile cities ziko kwa port.
Zenye ziko na port, yeah.
That is where all the money, port of entry, pesa inaingilia pale kwa KRA ni pesa mob sana. And the economy, sahii unasikia Ruto anaongea kuhusu blue economy, blue economy. Kwani leo ndo tumejua blue economy? So you realize mnanyang'anywa because it is a tool. Government uses denial of resources as a tool to whip you into mrudi penye mnafaa.
Mnyenyekee.
Yeah. So Baba has made his people suffer and he was about to lose his entire constituency courtesy of that. Enough of this. The Kikuyus wakati waliamua kwamba hiyo dhamaki tunaweza hata peana, it is not lazima tukue. And I'm not saying ya kwamba it's their right. People are, watu wanaongea vitu mbaya sana huko nje. But I'm saying the people of the mountain, yeah, they have the numbers. It is you who brought democracy here. They did not. You get? The numbers is what gives them the force. They were selfless enough to say, anyone else can be, and we'll help make them. We shall help them make. Because hata sisi, we have never been president by our own right. We get support from other communities. True?
True.
Yes.
The very many times.
Yeah, lazima kumaji, yeah.
Remember hata Kenyatta alipataka support most important ya Jaramogi for Kenyatta to be president of this country. Hiyo support ya Jaramogi and the elite ambao walikuwa hiyo by then, hiyo akina Tom Mboya, those were very strong Luos, very intellectual people. Walisaidia ku set up his first government. So the Kikuyus are not lost on it. But sasa baada ya kupeana malipo, wamelipwa na nini? Wanaitwa kwa binafsi, yeah? Selfish. Going forward, wewe unafikiria uko mbele mbele wata make decision gani? If kwa kupeana this is what they received, and for information, that is what is being peddled in the areas za Nyanza. Yeah, they've been told wale ndio wanakatazaka mkule.
Yeah, na bado hawakuli sahi.
No, they wanakula. Where you should have seen Homa Bay. Politics is perception.
True.
But sasa ndio tunauliza now, looking at the mob, ile crowd ilikuwa Homa Bay, pia inakwambia nini? Ndio nimeuliza, is Baba coming back? Ukiconsider na hiyo crowd yenye ilikuwa.
No, it is saying ya kwa, oh.
Mr. Fabian ameweza kutaja akasema kwamba kuna hearsays zina going rounds that probably this guy, wale mna shout one term, Na mwingine ni no term.
No term.
Kwamba no term anaweza kuwa ndio running mate wa nani? Wa one term.
Yeah.
Yeah? How true is that? Oh, ukiconsider na ile crowd yenye umeona last
Ile crowd lazima ingekuwa. It has always been there in all national events. Remember, it's the first time it's being held in that region. Remember, kuna vitu zimekuwa zikireverberate kwa grao mpaka wakisema pesa ya Kenya inalala Nyanza, pesa ya Kenya inalala Kisumu. They don't care what Mbadi will bring to the ground. Not like they don't care, but already wako sawa kwamba wamepewa such a powerful slot.
As long as
Eh? Alafu there has been another narrative imekuwako ya kwamba Wakikuyu walidanganyaga baba ati Uhuru alishika yeye mkono, lakini alijua hata deliver hiyo mlima. Uhuru did everything he could, lakini he was fighting over like a 40-year old narrative imekuwa ingrained kwa hii watu. Waliambiwa kwa huyu Raila akikuwa rais mtavaa vinyasa, you get, mtakulishwa samaki cha lazima. There have been a lot that was told to these people. Hadi mimi ni wazazi wetu walikuwa na hizo mambo, and I'm not saying they are idiots, lakini let me tell you, a lie retold Do you know the funny thing?
It becomes true.
In my place ambaye mlima, we only vote for two reasons: either we are very angry or very afraid, meaning we vote emotionally. We don't vote psychologically. We don't like calculate alafu tunasema huyu atusaidia. By the time tunaenda mwaka ya tatu, go and do the statistics and look at the turnover ya our leaders. Wangapi wanaendaka two term? Wetu ni one term. By the time tunaenda mwaka mmoja na nusu, tutakuwa tumesema oyo ndego soka.
Lakini hakuna mtu ameachia kwa njia. Everybody has.
Not kuachia kwa njia. Get my argument ya kwamba by the time unaenda halfway, we have already made our mind. Hata tujui nani atakuwa, but tunajua nani hatakuwa.
We are tired already.
Tunajua ni nani hatakuwa MP tena. Tunajua nani hatakuwa MCA tena. Sasa kwa laini ndio tunataka turaheo, like you are done, you it's a big X. But now ndio nisitupe kura, so I want to know what's the popular opinion. Tunapea nani? Ah, nganie sawa. You understand?
In our next,
We have not interrogated it enough to know ya kwamba he's worthy of that position.
Yes.
So what I'm saying is, wakisema ati tulidanganya baba, because now that's what they are told, and this guy is very good kwa propaganda na manipulation. Alafu it's not told in podiums, it's told in small communities. Unasikia ka delegation kameenda State House kuona mzee na nini na nini na nini. Those are the things ambao naambiwa. Unajua watu wengine wanajifanya hapa ni rafiki zenu, lakini si rafiki. Waliniambia hivi na hivi na hivi, walifanya hivi na hivi na hivi. He's good at that kind of politics and it favors him. Unfortunately, it tears down the entire country because now he's pitting this. Kumbuka hata mlima tuko na vita, the east and the west, ambayo haijakuwa.
But Politics is all about divide and rule.
No, it is the worst system ambayo iliwahi tumika. In a democracy, anyone can have a say as long as the majority will have their way. You get? So you try to be join the numbers. Sawa, unajua ametushindia nini, then unatafuta common goal na ule mwingine unamleta side yako to the argument, not to the fight. It's an argument.
True.
Mr. Fabian.
Yes.
Now, considering Baba, tukimalizia, because now we wish to have that parting shot. Do you think there's anybody else mwenye anaweza simama kwa nafasi ya Baba kama si Baba mwenyewe in 2027?
Yeah, nafikiri iko. Babu Owino, as I always say, Babu Owino ni mtu ambaye pia akiamua kusimama tu vizuri, kwa sababu Babu Owino ni mtu I like politics za, in fact huu si politician, huu ni leader. Kwa sababu ukiangalia Babu Owino unaonaga pia kazi yenye anafanyia watu wake. Juzi tumeona alikuwa kwa koti ametetea watu pale. As in, Babu Owino ni mtu ambaye ako na ile willing ya kusaidia watu na ako na ile ana haja na sana na vitu, na mali ya umma kama kufanyia watu kazi. So I think baba anaweza kuwa ndio anaweza kuwa amepata mtu wa kumreplace pale bado.
Yeah.
Yeah.
Kama si Baba ni nani, Mr. Sika?
I think we are still far off, but I support his vision. Babu Owino also has to realize ya kwamba si lazima apewe ODM. You can look for like-minded leaders, start a different outfit. We are not bound by any of those old traditional ways of doing things. The beauty of the Gen Zs of today and the millennials, ambayo I belong to one of them, we can interact and interrogate something differently. Juu hata ukiangalia the last election, kulikuwa na so many independent candidates walipata the votes.
Yeah, mingi sana.
Kumaanisha ile upuzi ati ya kwamba hii chama ndio inakula hapa Hiyo hiyo tunaenda tukitoka huko. So we are now able to interrogate an individual. We would not care if Babu Owino was with ODM or with the DAPK or with whichever outfit anakuja naye. But now to get more relevance, lazima join other like-minded. We have akina Tawe movement in nini?
Western, Yeah.
In Western. He's really speaking the language of the people.
Nani pia Natembeya.
Natembeya.
That's what I'm talking about, Natembeya.
And then Kisii, Matiang'i.
We have Matiang'i. There's a problem because he's not a politician. So sijui kama Wakenya wataweza kumgauge vile inafaa. Because he'll not be good kwa oratory. He'll not be good kwa kumobilize. Eh? But with leadership, if it's remember hata Kibaki was never good at any of those things. Kibaki alisaidia kwa sababu wakati baba alikuja akainua ile nini, ile NARC, ikakuwa sasa the whole movement now. That is how Kibaki aliweza ku, na actually Kibaki akapata accident. The one person who campaigned for him ilikuwa ni Raila.
Raila still.
So I am hoping mtu kama Gachagua akiamua kuback na inue Matiang'i amwekelee kwa my shoulders, will make a good president.
And we have this
And now we have running mate. Sasa hao wengine wakuwe supporting cast because Babu is fit but not fit to be president.
Still young, yeah.
Yeah, you also need a bit of an experience because pia when they are a bit that young, they can explode into any direction.
True.
Na ni rahisi kubalkanize such a country. This country is a bit brittle. Kuna vitu tu lazima ubalance always at any one time.
Nataka mzee.
Not mzee, but we need some good hands, stable hands, steady hands.
Wisdom, eh?
Yeah, this is a big ship.
We have Maraga also.
Nah, he's a nobody.
Why?
He's nowhere.
David.
He's too old for status. He has retired. No, not retired. You cannot even compare him with mtu kama Matiang'i. Eh? Matiang'i served as CS exemplary. Eh? The only thing Maraga anaweza simama nayo ni kuwa alikubalia kura irudiwe. But where is restitution? I told you justice and restitution must go together. Restitution ni kurudisha penye tulikuwa. You get? Kwa nini hamkufungua server mtuambie nini ilifanyika hapa? He had the right, he had the power to give such orders.
Can Gen Zs get a president?
Yeah, I think
Kutoka kwa timu yao to Gen Z, fellow Gen Z.
Yeah, tuko na kama anaitwa Kasamuel. Kasamuel ni kijana ambaye anafanya kazi poa, na tuko na huyu mtu anaitwa Kebaso Morara. Ukiangalia watu kama Obado, hawa watu kuwapea kura kwanza, tukianzia hapo, hawajawahi fanyia watu kazi tena. So hata tuwezi kuwa na ile ya tunawaaminia sana kwa hizo viti, kwa sababu hawa ni watu ambao tumeona story za during 2024 protest, ndio tumeanza kuwaona, na sasa hawa hatuwajui kama though kunasemekana wakiweza simama wanaweza deliver vizuri, but I hope pia wakipewa nafasi wanaweza wakadeliver kazi yao vizuri venye inafaa. Yeah.
Can I add something there?
Please.
I have great respect on my parting shot kwa vijana wadogo hao.
Tukimalizia.
They have a golden opportunity. Leadership haijakuwa tu political. We want to interrogate. We want to be very level headed because at least sisi we are now schooled. Now we can reason on a different level. We don't need the government to come and do civic education to us. We are doing it on such a platform. We are doing it by reading the books we are reading. We are doing it by interacting with the Gen Zs from so many other communities, US, wapi. We know what to expect from a government. Sindio?
True.
So let these guys now present themselves for other leadership positions. The top seat is too big for any one person. Do you know mpaka kwa nini katiba inakuwa imesema hauwezi anzisha chama na grounds za useme tu ati ni mayouth? It cannot, because you need everyone on board. Why am I saying this? Wakati ukisha panda kwa hiyo kiti, there's a lot at play. Interplay ni mob sana. Kuna madeni ambayo inafaa kulipwa. Kuna ma PSs, ma CSs, like just about everyone else is superior to you, has more experience, so you are likely to be taken advantage of very fast. Pili, the structure itself hapa chini, you can read history, utaona mpaka kuna young kings wenye walikuwaga, lakini hawa wenye walikuwa ni aides ndio walikuwa na run hiyo regime. So we also need someone who knows what to do. Anajua tukiwa na diplomatic tiff na Uganda, what to say. You get? Because today Ukraine is paying the ultimate price kwa kuvote DJ. It is a risk.
DJ.
Yes. He was popular.
As, Nani was just a DJ.
Zelensky is a DJ. He is popular with the people. But is he the right person kwa situation kama hii? Ama anakuwa influenced na US because they are helping pay the bills, alafu yeye anafikiria hii itasonga nayo. Saizi wanalimwa kulimwa and US cannot bring boots on the ground.
True.
So kuna vitu delicate hapa zinafaa kuangaliwa at interplay, ambayo tunasema hapana kijana, boss.
Hata governor is too high. Let's bring them home kwanza. 10 years si mingi.
Introduce them.
Kweli.
We have them at 20s. Let's mature them by the 35, 40. They're good to go. It's a country. We cannot risk everything.
Ladies and gentlemen, that is how we wrap it up. It has been a very, very engaging conversation. If you've liked it to this end, kindly do us a favor by subscribing to the podcast Jenga Kenya YouTube TV, and we will really, really appreciate. Also, feel free to comment na tutaweza kupatia kaflower hapo in real time as a token of appreciation to your participation towards our growth. Let's keep on watching Jenga Kenya TV because this is how we gotta grow our beautiful country, Kenya. Bye for now.
Bye.